Ahlul fasad katika tarikhi ya Uislamu, alislamu abra tarikh, watu wa fasadi siku zote lugha zao ni moja. Idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Hii ni lugha moja ya wenye kufanya fasadi katika dunia, siku zote lugha zao ni moja. Ashab an-nifaq fi kulli zaman lughatuhum wahida. Sasa hatari ni kwamba hizi lugha zinazotumiwa zaenda katika kufanya ile ufisadi uwe ni kanuni, na niliwaelezea nyuma tofauti baina ya watu kufanya ufisadi na ufisadi kuwa ni kanuni ya nchi. Kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu ufisadi ukifanywa watu waweza kutanabahishana, wakakatazana, kukatafuta suluhisho la lile tatizo. Lakini ufisadi ukifanywa ndio kanuni, hapo ni hatari. Sasa Muhuri ni taasisi ambayo imeanza na jina la Kiislamu, Muslim for Human Rights, Waislamu katika kutetea haki za binadamu. Sasa la kusikitisha ni kuonekana taasisi hii ambayo imejipa nembo ya Waislamu iwe itakuwa mstari wa mbele katika kutetea ulanisi, uchafu na yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa kimagharibi, waume kwa waume na wake kwa wake. Sasa kwa nini waweke nembo ya Waislamu kisha wawe wanatangaza uchafu na wanatetea uchafu? Huku ni kukosea Waislamu na kukosea Uislamu, Waislamu na Uislamu, kwa sababu Waislamu ni barii na mambo haya. Hata akawepo Muislamu mwenye kukufanya kosa kama hili, then lile ni kosa lake yeye yule Muislamu binafsi, si la Waislamu wote, wala halina alaka na Uislamu, kwa sababu Uislamu umemtukuza mwanadamu, walaqad karramna bani Adam. Isitoshe, katika Uislamu mwanamume amepewa fursa ya kuweza kuoa zaidi ya mke mmoja. Lengo la familia katika Uislamu ni tanasul, bali ni katika makasidi sharia. Kule kuzaana ni katika malengo ya sharia, ile tanasul ni katika malengo ya sharia. Ndipo pale Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akasema, oeni wanawake wenye kuzaa, mimi nitajifakhiri na nyinyi siku ya Kiyama. Yani Mtume atajifakhiri na wingi wa umma wake siku ya Kiyama. Kwa hivyo tanasuli katika sharia ya Kiislamu ni maksad, ni lengo. Na ikiwa watu watakwenda kukubaliana na mitizamo ya kimagharibi, kutakuwa hakuna tanasul, kutakuwa hakuna kuzaana tena. Kwa hivyo lile lengo la sharia ya Kiislamu litakuwa limekosekana. Kwa hivyo umma lazima usimame imara, sio kwamba eti fulani akisema watu watapiga kelele wakataze, lakini wakisema watu aina fulani watu watafunga midomo yao. Lakini kwa nini hii taasisi iende kuwa na msimamo kama huu, na wakati wajidai kwamba wao ni Waislamu wa kutetea haki za wanadamu? Sisi sote twajua kwamba hizi taasisi NGOs nyingi zake, illa man rahima Allah, nyingi zake Zapata ruzuku kutoka kwa watu wa kimagharibi, wanakuwa funded na nchi za kimagharibi na miasasa ya kilimwengu. Na hawa wote wa magharibi kauli yao imekuwa ni moja: mwataka pesa zetu, lazima mufuate tunayoyataka. Wanaoyataka wao ni nini? Wanaotaka wao ni ufisadi. Ufisadi kwa jina la huria, yani wafanya ufisadi kwa lugha kwamba mwanadamu awe huru afanye anavyotaka. La, mwanadamu si huru katika ardhi ya Mwenyezi Mungu kufanya anavyotaka. Mwanadamu katika ardhi ana mipaka Mwenyezi Mungu amemwekea. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mwanadamu mipaka. Wa tilka hududullah fala ta'taduha, ile mipaka ya Mwenyezi Mungu haifai kurukwa kabisa. Kwa hivyo tunawaambia muhuri, ikiwa wataka kuendelea na sera yao ya uchafu, basi waondoshe jina la Muislamu au Waislamu, waliondoe, waondoe hili jina, kwa sababu sisi Waislamu hatuna msimamo kama huo kabisa. Tumekataa sisi kama umma wa Kiislamu. Pili la jambo, wajitokeze wazi waombe umma wa Kiislamu msamaha, kwa sababu wamewakosea Waislamu. Wao kubeba nembo ya Uislamu kisha wakawa watangaza mambo machafu kama hayo ambayo hayaambatani na maadili ya Kiislamu. Na sisi lazima tutetee dini yetu. Waislamu tusinyamaze, kujitokeze kipote cha watu waanze kutuchefulia dini yetu na sisi tunyamaze. Haifai Muislamu kunyamaza wakati kama huu, bali ni wajibu wetu sisi, kwa sababu sisi ni umma bora. Ubora wetu uko kwenye nini? Ubora wetu uko katika kuamrisha mazuri na kukataza mabaya. Na maadui wapenda wao kutengeneza ndani ya umma wa Kiislamu watu ambao watakuwa watekeleza zile ajenda zao. Wao hufurahi wakipatikana ndani ya Waislamu watu ambao watapitisha zile ajenda zao za kueneza ufisadi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi safu zetu katika mambo kama haya ambayo ni mambo yanadhuru mujtamai wetu wote, ni lazima tusimame pamoja sote, tupinge mambo kama haya. Na tabu, kuna baadhi ya ndugu zetu hawaoni kwamba wakati ikiwa shida ni ya umma, yafaa umma usimame pamoja. Wao bado wana zile chuki zao za mipasuko katika kila jambo. Basi jamaa, hata twapigwa hatuwezi kusimama pamoja kujitetea. Hizi ni akili ya aina gani? Ni akili dhaifu sana. Lazima umma wa Kiislamu usimame, uwe na kauli moja katika kukataa mambo mabaya ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila adhabu ya Mwenyezi Mungu ikiteremka itawakusanya wote.